Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, wewe ambao unakuwa kila siku unatufuatilia hapa hapa BinaTv. Leo ni siku nyingine tena tumekuwa blessed sana na SHAFII COMEDIAN. Comedian ambaye sasa hivi ashikiki hapa mjini. Amekuja kwa muda mfupi na ameshika kasi. Yaani kwa maana kwamba kwa sasa hivi kila simu utamkuta yeye ndiye trend pale. Na sisi tumeamua kumtafuta kama BinaTv, kupiga naye story tujue kwamba ilikuwaje mpaka kujikuta leo hii yeye ni star. Mambo vipi bro?
Kama kaa.
Mzima kabisa.
Bomba.
Hongera.
Kwanza naomba kwanza nikuchanie daftari. Unajua na nyinyi waandishi wa habari usipochanua daftari.
Hamuelewi.
Amuelewi.
Kwa hapo hapo ndo
Yaani hapa sasa hapa ninakuwa ni status.
hapo tunaanza. Au sio? Hii ni kwa sababu ulienda kwa mganga akwambia wewe unafanya hivi au ni ilitokea kwa nini iwe daftari?
Niseme kwamba siamini masuala ya uganga. Kwa hiyo hata ukiniambia masuala ya uganga unakuwa unanishtua sana. Mimi naamini kwamba sanaa ni kipaji na inaeleweka, na ndio maana watu wengi ni mastaa, kuna comedian wakubwa. So mimi naona tu ni time yangu sasa, si ndio? Yes, kwa sababu kuna comedian wengi na wanafanya vizuri, kwa hiyo huwa kuna kila time ya mtu comedian na
Ikifika wakati wa mtu ukifika
yes, yeah, kwa hiyo ni time yangu, so siamini masuala ya uganga.
kabisa. Kwenye muda sasa wa kuishi kwenye comedian umekaa kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Bro, mimi na muda mrefu sana. Ndio maana nimesema ni time yangu, sababu mimi na miaka 5 nyuma napambana na fight tena, ukizingatia niko mkoani huko mambo yanakuwa mengi, si unajua?
Unapambana.
Kwa hiyo mpaka inakuja kufikia 2022 sitaisahau kwa kweli.
Kati ya mwaka ambao umekuwa na mafanikio makubwa sana kwako
Yeah, umekuwa ni mwaka wangu niseme.
kabisa.
Yeah.
Si clip ambayo sasa hutoisahau ambayo ilikufanya wewe sasa kuwa SHAFII COMEDIAN, yani haswa sasa Watanzania kukujua au iliyo trend zaidi, ni tukumbushe ilikuwa ni clip gani?
Siku zote wanaodondokaga kanisani mapepo huwa ni masikini mbwa hawa. Damn.
Na ile tafuta hela umbo wewe ilikuwa
Hiyo ni zote zili trend, lakini hiyo ndio ilikuwa clip yangu ya kwanza kufanya na ndo naona Watanzania walipokea afu walipenda sana sana.
ni nyongeza tu. Vizuri.
Na hisi hata ukicheck kwenye TikTok sasa hivi na kama milioni 2 na viewers.
Watu wanaenda.
Yes, mzee.
Ikawa kitu kikubwa. Sasa watu waliokuwa nakuzunguka, watu waliokuwa nakutazama, kwa wale ambao labda umetoka nao mkoa na nini, ilikuwaje surprise kwao, ilikuwaje? Namna gani walikuwa nakupigia simu? Ulipokea simu za namna gani siku hiyo?
Sijatoka na mtu mkoa, sema nilivyokuwa mwenyewe huku. Unajua brother Mapromo, siku zote ukiwa umefanya kitu kikubwa actually lazima watu wakutafute, si ndio?
Kwa kupongeza pia.
Yeah, haswa ndugu zako. Mwanangu tumeona kitu fulani sio poa. Na mimi siko nilifanya kama kufanya sababu nilitoka kwa comedian Mr. Mwanya.
Pia.
Yeye ndo alini-inspire sana sana sana, akaniambia wewe umefanya comedy muda mrefu, so ni muda sasa wa kujitafuta. Inamaanisha watu wakikuona wajue yule ni Shafii. Yes, na naona hiyo imefanikiwa.
Imefanikiwa.
Yes, mtu akiniona katika ile vazi akicheki miwani, nikimchania na daftari mtu anaona pamechafuka hapo.
Uhakika.
Yeah, kwa hiyo nilipofanya clip, nimefanya, nimepambana, imeenda. Yes, naona mpaka sasa hivi watu wanajua.
Endorsement sasa hivi vipi? Unapata matangazo kiasi gani na namna gani sasa hivi watu wanaku-DM na vitu kama hivyo? Ukubwa ukoje?
Siku zote wewe mwenyewe unajua comedian akiwa ndo chipukizi, lazima watu wamjue sana.
Kabisa.
Yes, walika lote. Yeah, kwa hiyo kuna watu pia ambao wanatupambania kama kina Samsukuma wanatupambania tuzidi kumove, tufanyeje, na watu wengine ambao wanatusupport sana sana, si ndio? Yes, kwa hiyo matangazo pia yapo nishafanya, nadhani watu ambao wanafuatilia page yangu wanayaona.
Yeah.
Japo si kivile kwa sababu sometimes kuna wengine tunashindwa kufika nao bei.
Yes.
Yes, ukitaka na mimi tangazo tukifika bei tunafanya biashara. Yeah.
Unafanya kabisa. Kwa hiyo sasa hivi at least mji unaumudu vizuri.
Sasa hivi we mapromo nitakuchania daftari we.
Babies nyingi sasa hivi.
Achana babies, yani kitu ninachofurahia ni kwamba unafanya kazi zinaenda.
Yeah.
Hamna kitu kilichokuwa kinaniumiza kama unafanya kazi alafu inadogo. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu, watu wakiona tu wanasema Shafii yule. Hichi ndo kitu ambacho ukiwa kama mchekeshaji ambaye una ndoto, ni kitu ambacho lazima ukiwaza na lazima ukikifikia lazima ufurahi sana.
Kabisa. Tofauti ya Shafii wa zamani, I mean ambaye hajawa star, na Shafii wa sasa hivi ambaye nazungumza naye hapa muda huu, utofauti ukoje sasa hivi?
Umeshaniita star, si ndio? Huo ndo tofauti mkubwa.
Yeah.
Sidhani kama kuna utofauti zaidi ya huo.
Kuna kitu kimeongezeka.
Yeah, vitu vilivyoongezeka ndio hivyo. Hilo jina, ukiitwa hilo jina tayari inamaanisha kuna kitu kimeongezeka, si ndio?
Yep.
Yes, sasa na sasa hivi naona ile kuwa nasema maswala, sasa hivi watu wanaita Mr. Maswala na mimi oya. Tunaishi humo humo.
Maisha yanaenda huko huko.
Yeah.
Hapo hapo. Kwa nini huu muonekano na si muonekano mwingine? Hizi glasi, namna hii tai ilivyo, Daftari hii kwa nini? Na sio muonekano mwingine.
Niseme kwamba unajua kila mmoja kuna aina ya utokaji wake na kila namna ya na kuna kila comedian huwa akitoka anatoka na.
Yeah.
Kwa mfano tuchukulie Bongo Spider
Yeah.
kutoka na vazi la Spider. Utamuuliza kwa nini vazi la Spider? Hapana, kwa sababu ndio kitu ambacho aliona hiki nikikitengeneza Watanzania watakipokea. So mimi niliona kwamba nikitengeneza muonekano wa hivi alafu nikawa natumia kauli yangu kwa ajili ya kuelimisha watu. Unajua watu sometimes kuna wengine ni waelewa kwa maana natumia uchekeshaji lakini kuna namna naelimisha watu.
Kabisa. Yeah.
Yes, japo kuna watu sometimes wanatukana, hizo ni changamoto siwezi kuzisema, lakini kuna watu ambao wanaelewa nini nafanya, huwa nahisi wanapenda kile kitu ninachofanya.
Kabisa. Sawa. Hapo hapo umezungumza changamoto na vitu kama hivyo. Ni changamoto ipi ambayo ama mtu tusi gani uliowahi kutukanwa kwenye clip ulizowahi kufanya ikakukatisha tamaa ama ikakuumiza? Unaweza kashare na sisi pia.
Kiukweli Brother Mapromo, siwezi kusema swala ukata tamaa kwangu sina. Nilikuwa ni mmoja wa mpambanaji sana toka mwanzo. Matusi na tukano mengi siwezi kuyasema, lakini ukiangalia mimi ni mpambanaji, ndio comedian ambaye nachipukia. Kwa hiyo maneno madogo madogo kama yale huwa nakutana nayo na nikiwa kama binadamu, ukiachana sana upambanaji na kutokata tamaa, ni binadamu pia. So sometimes huwa na tafakari, lakini naona yaache nizidi kupambana. Yes, ukiangalia Jaketi katukano sana. Wewe wa kike si nini, lakini jamaa wangu anapeta tu, hataki yeye, humo humo ndo tunaishi nao.
Yumo humo humo. Safi sana. Kabla yani ndio unaingia kwenye hii sanaa ya kuchekesha na vitu kama hivyo, au nani alikuwa anakuinspire sana kwenye comedy na vitu kama hivyo?
Kitambo mimi nilikuwa namfuatilia Jamie, nahisi hata Jamie mwenyewe pia huwa anajua. Si ndio? Yes, Diamond alikuwa anajua toka before zamani, anafanya na mtazama na naona huyu jamaa, yani nilikuwa naona kama jamaa akifanya hivi na mimi nahisi kama naweza nikafanya kama yeye. So unajua mtu anasema, anafanya kama mimi. Yes, kwa hiyo yeye ni mtu ambaye ameniinspire. Japo kwa kuna comedian wengi ambao nilikuwa nawatazama.
Kabisa.
Wakina Joel Master, ma legend, wakina Joti, wakina nani wote.
Ulikuwa unawatazama
Yes, wakina Mr. Mwanya, sio wakina Chenje, wote mimi nilikuwa nawatazama na nawapenda sana.
kabisa.
Yeah.
Wewe sijakuona kabisa kwenye comedian kubwa ambayo sasa hivi kwa Tanzania makomedi wengi tunaona pale. Ni inaitwa Cheka Tu. Kwako kwa nini? Ni kuwa hujapata hiyo bahati ya kuitwa kule au upendi kuwepo kule, unataka uwe kama wewe?
Cheka Tu sio wachoyo, huwa naenda pale nafanya mazoezi, nakutana na kina Ndalo, kina Saidi, sio kina Zaboy, kina Joel Master, nakutana nao na naona jinsi wanavyofanya mazoezi. Cheka Tu pale huwa akatazwi mtu bro. Lakini huwa hatima yako na nafasi yako ya uwezo wako ndio itakufanya upande pale, si ndio?
Kabisa.
Yes, kwa mimi huwa naenda naangalia. Kumbuka mimi si mchekeshaji wa stand up.
Yeah.
Yeah, nilikuwa sifanyi stand up, lakini sasa hivi nashukuru Mungu kadri muda unavyozidi kwenda, ninapokuwa karibu nakutana na wale wanazidi kuniinspire zaidi, nazidi kukomaa katika stand up.
Unajifunza.
Japo sijawahi kuonyesha Watanzania kwamba nishawahi kufanya stand up kubwa, lakini soon nahisi utaniona Cheka.
Au sio? Wakutegemee huko. Kwa sasa hivi wewe umekuwa brand. Sasa usumbufu, unajua zile labda kutumia hizi magari ya kuhamisha abiria na vitu kama hivyo. Usumbufu gani unaopata sasa hivi?
Kiukweli siku zote ukiwa kama msanii, wanasemaga msanii kioo cha jamii. Ukishakuwa kioo cha jamii inamaanisha watu wanakutazama sana, si ndio?
Yeah.
Yes, juzi kati nilipita tu Mlimani City, sikuamini. Na nilikuwa sijavaa haya mavazi, nimevaa tu kawaida. Lakini by the way tu kuniona nikashangaa, Shafii, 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 watu ikawa ni wengi. Kwa hiyo nikaona pia niseme no, naona kama bado tu, lakini vitafika tu, machuma mani yatafikia tu wakati.
Yeah. Yatafika, ni muda wake tu hujafika pia.
Yeah, yes, kwa kila yes, kwa hiyo
Yap, yap. Sasa kingine ambacho ningependa kukuuliza labda cha mwisho. Sasa hivi najua uko kwa muonekano wako pia mademu wanakudm wengi sana. Unatumia njia gani sasa kuwakataa na vitu kama hivyo?
mimi 95% point mashabiki zangu wengi ni wa kike. Kwa hiyo inamaanisha utawapenda wote. Au utakuwa nao wote kimapenzi? Ni kitu hapana.
Inabidi wakatae.
Sio kuwakataa, lakini kuna namna mtu unamweka tu anakuwa shabiki na anazidi kukusupport. Unajua mapenzi pia huwa ni chanzo cha kukatisha kusupport.
Kusapotiana.
Yes, mwanamke unakuta unatengeneza naye mahusiano hawezi kukuposti kama alivyokuwa anakuposti zamani akiwa shabiki. Kwa hiyo mimi huwa siamini sana kupitia mapenzi.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo watu huwa wanaonitaka kimapenzi huwa ni kwenye mahusiano.
Lakini uko kwenye mahusiano.
Yeah, kwa nini sio kwenye mahusiano?
Upo kwenye mahusiano.
Yes.
Bibi wako sasa hivi unawezaje kumwaminisha kwamba bana mimi siko na huyu, siko na huyu hivi na hivi na kwa?
Anamjua Shafii ni mtu gani. Kwa hiyo siwezi kusema mengi, lakini anajua hii ni kazi, hii ni sanaa, so akiniona katika hizo movement za hivyo huwa anajua, kiufupi ananijua mimi. Ndio kama mama eti uje umwambie mwanao mlo, afu anajua mimi huwa napenda kukomba mamboga, si unajua? Kwa hiyo kuna namna tu huwa ananijua kwamba Shafii ni mtu gani, so anaishi na mimi kutokana na jinsi.
Safi sana. Ni swali gani ambalo hupendi kabisa mpenzi wako kukuuliza na akikuuliza linakutoa kabisa kwenye vibe?
Sifika swali gani hapo? Ndio nao wao. Ngo nione swali gani?
Niseme maswali mengi tu huwa siyapendi na sijui niseme ni swali gani, lakini swali ambalo sijui niseme.
Akikwambia kabisa linakukera yani. Anapenda kaka kuuliza.
Yaani kwanza niambie mimi mnene. Mimi sipendi unene. Mapromo. Nakuwaga na hasira, naomba nichane kwanza daftari ili tuendelee. Unajua nakuwaga na hasira sana. Hivi mtu mimi ananiambiaje ni mnene?
Eti wewe ni mnene.
Wewe ni mnene, unene upi mama? Hilo huwa sipendi sana, lakini naona mengine ni fresh tu kwa mimi ni binadamu.
Au sio? Au sio? Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na nadhani tutazidi kuwa tunakutana tunafanya vitu kama hivi mara nyingi sana.
Yes.
Mimi nikushukuru kwa muda wako sana. Au una nini cha sasa cha kuambia mashabiki zako na watu ambao wanakutazama kwa muda huu?
Niseme kwamba wazidi kumsupport Shafii ya na mambo mengi sana. Kuna comedian wengi wamenishauri nibadilike, wakina Joel Master nimewasikiliza na nimepata mawazo yao. So nadhani sasa hivi ndio maana unaniona nabadilika, kama kuna ile nimeanza kuja nayo ya mimba changa na shoot na mima.
Yeah.
So watazidi kuona vitu vingi sana, wavipokee tu na wavisupport.
Au sio?
Yes.
Anayetaka sasa kukufollow ndo labda ndo anakuangalia kwa BinaTv kwa mara ya kwanza, social media zote unapatikanaje?
Mimi sasa hivi mtu akiniona tu anajua ni nani, ila akitafuta Shafii Comedian atakuwa ametisha sana.
Au sio?
Asante sana.
Mimi nikushukuru wakati mwingine.
Yes. Yeah.
Huyu ndo anaitwa Shafii, comedian ambaye kwa sasa hivi kiuhalisia ndugu yangu Swafichi ameuteka mji sana. Kwa hiyo mimi nikuambie endelea kumfuatilia kama Shafii Comedian. Mimi naitwa Mr. Mapromo. Kana sisi hapa hapa BinaTv. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata ma interview makali hapa hapa BinaTv kila siku. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.